Zaidi ndani ya studio tuko naye Secretary General wa KMPDU, Daktari Davji Atellah. Tupige story moja mbili tatu, hususan yale ambayo yamegonga vichwa vya habari.
Ndio.
Kiambu.
Kiambu County, tunasema kuna shida huko.
Kiambu. Hey.
Unajua wakati kuna shida watu uteseka. Kiambu County kama county zingine tulikuwa na ile strike ya mwaka uliopita, ule mgomo. Tukapatana ile return to work formula, kwa kukubaliana kuwa kuna zile vitu ambazo zinafaa zitekelezwe kama ile promotion kuandikisha madaktari wengine, ile mambo ya malipo ya mshahara unaofaa, medical insurance.
Ndio. Yeah.
Na ikifika hapo July, September last year hawakutekeleza. Unajua ile ilikuwa amri wa koti.
Ndio.
Tukajaribu kuzungumza na county, hawakusikiza.
Ndio.
Wakaendelea pia kuachisha ama kustopisha ile union deduction au kwa mataka madaktari na union zingine zote kuengage nao.
Ndio.
Mwaka huu tukaanza kuzungumza nao kueleza hizi vitu zinafaa zitekelezwe. Tukapatia notisi ya mgomo ile ya 21 days, hawakutisika hata kidogo. Mgomo ukaanza, wakakimbia kotini kusema kuwa mambo ya afya ni mambo muhimu ambayo madaktari hawafai kwenda mgomo. Koti ikawaambia amri ambao koti ulitoa hapo awali mwaka uliopita hamjatekeleza.
Yeah.
Mahitaji ya madaktari ni zile vitu basic. Daktari hawezi enda kazini bila malipo.
Yeah.
Na wakati huo hawakuwa wamelipa mshahara wa karibu miezi 4. Kwa hivyo waliambiwa madaktari hawezi enda kazini bila hiyo malipo. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, waliambiwa kuwa madaktari pia wanaweza kuwa wagonjwa.
Yeah.
Lazima walipe zile statutory deductions. Wakaeleza koti ikasema na madaktari ikasema madaktari wanaenda mgomo kwa sababu county haiwasikizi.
Yeah.
Ile conciliation ambao wanaita au, na Ministry of Labor, county haijitokezi, hawakuji.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo madaktari lazima waende mgomo. Koti ilituambia twende. County ikaanza kutupilia mbali. Wakaanza wakupatia ile priority ambayo inahitaji kwa hizo vitu. Wakaanza wakaamua ku hire other doctors about 70 could replace over 300 doctors consultants ambao wanafanya kazi huko.
Na madaktari walipo na nani?
Au sasa wanalipa, wakaanza mambo ya PR kwanza. Au madaktari wakasema, wewe kaeni mgomo, sisi tutaendelea na maisha yetu bila madaktari. Na hiyo lazima, hiyo ndio imeleta shida. Hiyo attitude ambayo haisaidii wagonjwa, hawataki kuzungumza. Inapoendelea kwa hao madaktari ambao waliandikisha 70 of them ni madaktari ambao wamemaliza shule tu hivi juzi, sio specialist. Kulikuwa na wagonjwa ambao walikuwa admitted in the hospital. Kitu ambayo inafaa ni kuwa wakati madaktari wameenda mgomo, county inafaa izungumze na union, maneno yasuluhishwe.
Yeah.
But hawa walienda ile katika hali ya PR. In that process kulikuwa na admissions katika ile NICU na the neonatal ICU, kulikuwa na katika hospitali tofauti tofauti, tukapata wagonjwa ambao walikuwa wanaonekana. Unapata mtu alipata mtoto ambaye alikuwa preterm, amekuwa na miezi 3, na vile mgomo walikuwa wameanza, hao watoto walikuwa wanapata maisha yao, na kaunti ikaendelea katika ile ya kuficha. Sasa hao madaktari ambao waliandikwa au juzi au waliandikwa nao sasa 3 months, wakasema hapana, see, it's not right for them to honor wagonjwa wakikufa. It's not right for them to honor watoto wakipoteza maisha zao. Mama pia wakatuandikia union, wakatupatia data. Tukasema tukaenda kupush tena county end the strike. Tukakubaliana zile vitu zote ambao tulikuwa tunataka, hizo mambo ya promotion wakasema watafanya, medical insurance wakasema hizo vitu zote tulikubaliana. Lakini pale kulipa mshahara walisema hizi mshahara za miezi 7 ambao hawajalipa hawatalipa. Wakasema pia hii victimization hawezi kubali.
Ndio.
Kwa hivyo tumeona kwa si union iko katika mgomo, ni county ambayo iko mgomo.
Yeah.
Hizi maafa zote ambazo zinaendelea, ama all these deaths zinakaa katika county, ni county ambayo inaleta mahaba kwa county. Hizi zote ni county ambayo inatekeleza, kwa sababu wangekubali ile budget ambayo iko kufanya ile na kukubali ile return to work formula, no victimization, hakuwa na hii mgomo wakati huu. Kwa hivyo ni county imegoma, ni county haina ile, I regard ile afya ya wananchi wa Kiambu.
Yeah.
Ndio.
Ukiangalia taarifa ambayo ilitolewa hivi majuzi ya kwamba katika kaunti ya Kiambu watoto wachanga 136 chini ya miezi 4 wamepoteza maisha yao. Hivi kama binadamu, je, unaona ya kwamba County government ya Kiambu hata haijashtuka? Maanake hata ofisi ya gavana ni kama haina ufahamu wa hili jambo. Je, kusonga mbele, ukiangalia tayari kuna changamoto tofauti tofauti katika sekta ya afya, isiwe ni masuala ya SHA, isiwe ni madawa.
Ndio.
Hivi sasa watoto wachanga pia ambao hata hawajaona ulimwengu wanaingizwa katika hii sakata. Who is responsible and what is the solution? 4 months, 127 days, hakuna madaktari. As a nation, daktari, where are we going?
Ndio maana nasema the county government of Kiambu takes the entire responsibility. Kwa sababu unajua wakati umeandikisha madaktari hospitalini lazima mlipe mshahara ili apate hata nauli ya kuingia hospitalini.
Ndio.
Lazima mlipe mshahara wake ili hata alipe kodi yake ya nyumba. Ndio hizi ili hata apate chakula. So wakati umlipe mshahara zake, wakati makubaliano zinafanywa na utekelezi. Unaona hata koti imesema na union wakati huu. Ni mara ya kwanza tangu hii constitution mpya upatikane ambao koti imesema madaktari aendeni mgomo.
Ndio.
Na county haina ile haki yote hata kufuta madaktari. Na ile hali ya kufutilia mbali ama kuignore ndio inaleta haya maafa, kwa sababu wakati county anasema kila kitu kinatendeka, wanasema no, hospitali zinafanya kazi. Ukisikia ule chief officer saizi anapozungumza anasema kila kitu iko sawa.
Ndio.
Ukisikia governor akisema anasema kila kitu iko sawa, lakini mambo ya afya huwezi fanya nayo PR.
Yeah.
Mtu akiwa mgonjwa akienda hospitalini lazima apate daktari, na asipopata daktari ambaye anafaa, akipata general doctor lazima kuwe referred apate specialist.
Yeah.
Asipopata specialist lazima kuwe referred to somewhere else ambao kuna wao wagonjwa. Wakati utaenda kutibu mgonjwa na una ile maarifa au ile knowledge ya kumtibu, utakuwa unatayarisha maisha yake na outcome ndio itakuwa ni zile vifo ambavyo tunaona. Kwa hivyo hizi vifo ambavyo tunaona katika Kiambu County, hizi za watoto, hizi za wamama, na kuna zile zingine pia ambazo hazijaripotiwa, ni kwa sababu county inasema kuna vitu zinaendelea, lakini madaktari hawapo. Nilikwambia kuna mama mmoja ambaye alituambia kuwa alikuwa na mtoto ambaye alikuwa preterm. Kwa miezi 3 alikuwa anaangaliwa vizuri sana. Lakini wakati mgomo ulianza walibaki kuangaliwa na interns ambao hawangesaidia. Na mama pia hakuwa na pesa. Kwa hivyo pia hakurefer huyo mtoto, hakurefer mtoto, hakuenda hospitali nyingine.
Yeah.
Baada ya miezi mmoja ya mgomo mtoto wake aliafa. Kwa hivyo unaona ni county haikufanya jinsi ambayo ilikuwa inafaa. Madaktari ambao waliandikisha wale 70 wamekuwa wakiandika mabarua wakirefer hawa wagonjwa.
Ndio.
Wakisema wakiandika wakisema kwa wanapata complications ambao hawezi handle, hawezi manage. Na kama hawezi manage kitu, hakuna PR ambayo unaweza fanya ili itakupatia ile knowledge ya kusaidia. Ndio maana pia Ministry of Health tuliwaandikia barua hapo awali July kwa ni vyema mmetuma interns pale, interns 700.
Ndio.
Na wakati hospitali hazifanyi kazi, hakuna wagonjwa, wakati hakuna madaktari consultants, wakati hakuna madaktari ambao wanasaidia, hawa interns hawezi ona wagonjwa.
Ndio.
Kwa sababu wakati wewe ni intern unaona mgonjwa, unafanya upasuaji, kunakuwa na ule consultant ambao unamuita wakati uko na complications. Otherwise utapoteza mgonjwa. Na hiyo ndio ilikuwa inafanyika. Interns wakasema hapana, hizi vitu haziendelee jinsi ambayo inafaa. Kwa hivyo tukaambia ministry inafaa mgomo uishe ama interns wapelekwe mahali pengine ambao wanaweza endelea na training yao ya internship.
Ndio.
Kwa sababu muda wao ni 12 months.
Ndio.
So wakati mgomo umeenda miezi 4, ni kama 25% ya ile muda wao. Na so ndio maana Ministry of Health wakaendelea wakatoa interns pale Kiambu County. Kiambu County hawakuchukulia hiyo mambo, bado wanafanyia PR kwa sababu ni doctors intern wametolewa, ni nurses wametolewa, ni clinical officers wametolewa, kumaanisha kuwa wagonjwa ambao walikuwa wanaonekana pale na hawa health workers 700 watakuwa tabani. Kwa hivyo wakati Kiambu County Governor na chief officer wameziba masikio, ni kuwa watu wataendelea kuteseka. Ndio maana hata uliona jana members of parliament wakisema inafaa ni vyema kuwa national government iangalie mambo ya Kiambu County, kwa sababu wana Kiambu pia ni Wakenya kama watu wengine, na iwapo healthcare hawatapata katika kaunti yao, inafaa national government ingilie kati, kwa sababu kuna wakati pia tuliitisha kitu kama hii ile kaunti ya Homa Bay, I think 4 5 years ago, na pia kitu ambayo ilifanyika pale NMS wakati hiyo kaunti ilichukuliwa na national government kwa NMS, wakati wananchi hawezi pata service ambao wanahitaji, ni serikali kuu ambayo inafaa ingilie ndani na ipatie wananchi services.
Yeah. Yeah.
Na Kiambu County imeonekana kuwa hao watu hawana uwezo wa kupatiana services kwa wananchi, na wananchi wanataabika.
Hivi ukiangalia zile familia ambazo zilipata yale maafa 136 children, familia hizo, je, mwelekeo ni gani?
Yeah.
Will they be compensated in some way ama inakuwa tu ni story nyingine tu yani?
Kwa kweli Inafaa waende kotini na inafaa wakuwe compensated. Hata sisi kama union kuna maafa ambayo ilitokea hapo Kiambu County ambao kulikuwa na referral. Daktari alisema kuna huyu mtoto mdogo ambaye anafaa apelekwe referral, CC wa Kiambu ule Maina akakataa na huyo mtoto alikufa.
Ndio.
Sisi kama union tulichukua hatua kwa county, tukamwambia hapana, haifai kuwa wakati daktari ametoa uamuzi kuwa hii inafaa kuwa referral unakataa, kwa sababu wakati maisha yamepotezwa hizo 136 infants hizo au 5 mothers au watu ambao wanakufa kati hawezi pata matibabu ni watoto wa mtu, ni mama za watu, ni watu ambao wanaishi katika familia fulani.
Yeah.
Kwa hivyo haifai zikuwe tu statistics ambazo zimefanyika. Ndio maana wakati county haiwajibiki, lazima wapewe ile punishment ambayo inafaa waweke wajibike. It's not good mtu ambaye amekuwa trusted na public office akipuzilia vitu za afya kiumbali, akiziangalia tu, akisema vitu zinafanyika na yeye mwenyewe anajua hazifanyiki. Haifai.
Hivi nakuona kwamba unalilia serikali kuu kuchukulia masuala yote ya afya. Je, unadhani ya kwamba ugatuzi katika sekta ya afya imefeli?
Ugatuzi kiasi kimefeli kwa sababu kuna zile counties ambao hazifanyi vitu ambavyo zinafaa. Tumekuwa ukiangalia ile return to work formula watu ilisign, kulikuwa na zile vitu ambazo zilikuwa zinafaa zitekelezwe na national government, kulikuwa na vitu ambazo zilikuwa zinafaa zitekelezwe na county government, na si haja kuwa zile vitu za national government kama zile kulipisha mshahara, zile za arrears za madaktari zimelipwa.
Ndio.
Mambo za interns, zile wa interns 6,000 wametumwa.
Yeah.
Na pia tulikuwa tukipigana mwaka uliopita mambo ya mshahara ya wa interns. Wakati huu wanalipwa 208,000. Kwa hivyo minister, the CS Duale na ministry wanafanya kazi yao. Hii mambo ya Public Service Commission kupatiana guideline ya promotions wanatekeleza, walizitekeleza. Mambo ya SRC kusema mshahara za wafanyikazi wa umma inafaa ikuwe katika hii ngazi fulani fulani, wametekeleza. Kwa hivyo ukiangalia wakati huu hatuna shida yote na Ministry of Health. Lakini ukiangalia katika counties kuna shida kila mahali.
Yeah.
Ukiangalia county ya Kiambu kumekuwa na mgomo miezi 4, tulikuwa miezi ya 5. Ukiangalia kaunti ya Nairobi mshahara hazijalipwa miezi 3. Jana kulikuwa na ile demonstration.
Yeah.
Ukiangalia kaunti ya Migori pale ni kaunti ambayo siasa umeingilia kichwa ya governor, kiasi kwamba governor na ule County Public Service Board wanaamua tu kwa sababu governor amekosana na bwana wa na MCA ambao ni bwana wa daktari, anafuta daktari kazi. Unaona hiyo siasa.
Ndio.
Tumeona hiyo governor wa Migori akiangalia, akitumia it's called political scores kwa madaktari, kwa manurses.
Yeah.
Na unapata kuwa wale County Public Service Board za hizo counties are very corrupt. Ukianza county ya Migori ambapo ukitaka hata promotion lazima ulipe County Public Service Board, lazima ulipe chawa board. Ukitaka kuandikishwa kazi kama either ni any health workers lazima ulipwe.
Yeah.
Na county ambayo imechukua namba moja katika hali hii ni county ya Migori.
Lazima waungane.
Lazima hongo utolewe ili uandikishwe kazi. Lazima hongo utolewe ili uandikishwe promotion. Kwa hivyo governor akisema kitu huko, ana appoint ule chair wa board kama ule wa Migori ambaye atahakikisha kuwa hiyo hizo zimetendeka. Na hivyo hivyo ndio ziko katika county tofauti tofauti. Unapata our boards wako very corrupt. Boards ni kama zile tools ambazo zinatumiwa na governor kutekeleza zile hasira ako nazo na watu wake politically.
Yeah.
Hizo ndio hizo vitu zinafanya vitu ziendelee jinsi ambavyo zinafaa.
Ukiangalia upande wa pili, madaktari kule ni kama wanataka kutoa huduma, lakini kwa yale ambayo umenieleza ni vizingiti ambavyo viko pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Rais hivi majuzi alikuja kwa ukali na kusema kwamba jamani, mtu yote ambaye anaenda hospitali pale ako na haki ya kuhudumiwa.
Ndio.
Je, una imani ya kwamba rais hajui haya mambo yote ambayo yanafanyika kwenye ground?
Kwa kweli hata rais saa zingine hukuwa frustrated na counties.
Ndio.
Unajua, ukiangalia ile nia zake ya universal healthcare ni kuwa kila mtu ambaye anaenda hospitalini haifai ukuwe na ile wazo ya economic status, ya uwezo wa kulipa, uende hospitalini upate services. Lakini utapata county zingine hata hizo primary health facilities kama level 2, 3, 4 bado wanalipisha. Kulikuwa na evidence Kiambu imekuwa ikilipisha. Na pia ukiangalia hii mambo ya UHC ambapo walisema kuandikisha wale UHC katika ile kandarasi ya kudumu.
Yeah.
Rais alisema kuwa national government itatoa pesa ya kutosha kuhakikisha they are converted to PNP, lakini counties wamekataa.
Yeah.
Counties wanasema hapana, lazima hii pesa ikue katika county zetu ndio tuwapatie hizo kandarasi za kudumu. Wanasema hatuna imani katika national government. Lakini ukiona hiyo ni kuegemea pande moja. Mbona hivyo? Kwa sababu pesa zote ambazo zinaenda county exchequer huwa inatoka national. Iwapo inakuwaje ile pesa ya kulipa ya kuconfirm UHC katika kandarasi ya kudumu ndio wanasema lazima ikuje kwanza, na hizi zingine zote huwa zinakuja katika bajeti. Ukiangalia hizi mambo za madawa hospitalini counties, ni county imedevolve healthcare. Kwa hivyo inafaa kwa madawa zikuwe katika hospitalini.
Yeah.
Ukiangalia mambo za reagent katika labs inafaa zikuwe katika county, na county imeegemea katika bajeti tofauti. Wameegemea ile pande ya PR kushinda pande ya kuhakikisha kuwa vitu zinafanyika. Ndio maana hii mambo ya UHC, it's a very noble plan, a noble idea, lakini wakati una implement na 48 counties or 47 counties, aghalabu kunao wenda wazimu kwa magavana ambao waangalii ile nia ya kutekeleza, wanaangalia siasa kushinda hayo.
Ndio.
Lakini kunao pia wengine ambao wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Ukiangalia kama kaunti ya Wajir wakati huu wanajaribu sana. Ukiangalia kaunti ya Homa Bay wanajaribu. Ukiangalia kaunti ya Kisii, so kunao kaunti ambazo zinafanya kazi ambazo zinafaa vizuri, lakini kuna kaunti mingi sana ambazo hazifanyi ambayo inahitajika, na ndio maana kunao migomo, tuko na migomo kila mahali. Tuko na migomo tunapanga Marsabit, tuko na migomo tunapanga Isiolo, tuko na mgomo tunapanga sijui Lamu. Kwa hivyo kila kaunti lazima iwajibike, itekeleze zile ambao tumekubaliana.
Yeah.
Ndio.
Labda katika masuala yote ya UHC, kwa yale ambayo unasema kwamba kumekuwa na changamoto hususan katika masuala yote ya hela pale na mikataba ile ambayo ilikuwa inafaa kukubaliana. Je, kuna mazungumzo yoyote ya maana yanayofanyika sasa ama ambayo yamepangiwa kufanyika kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wafanyikazi hao pia wamepata ile smooth cushioning? Ukisema kwamba kuna areas kama Mandera, areas kama Lamu, areas ambazo kidogo kuna ugumu fulani wa kutenda kazi, na sometimes tunasemanga huku kwa mtaa pesa morali ni do. Je, kuna mazungumzo yoyote kuhakikisha kwamba wafanyikazi hao chini ya UHC angalau wamepata haki yao?
Unajua mambo ya UHC workers imekuwa kitu ambayo ilianza ule mwaka wa 2019.
Yeah.
Na ukiangalia ulikuwa na ile waziri Kagwe ndiye alianzisha, tulikuwa na Nakhumicha, tulikuwa na Deborah, kuna chenye ilitendeka.
Mutahi Kagwe.
Lakini wakati Duale aliingia akasema within 3 weeks nitasort hiyo mambo ya UHC. Na kwa kweli wakati tunazungumza wakati huu,
Yeah.
UHC staff wanapewa ile pesa ambayo zilikubaliwa na SRC. Kitambo walikuwa wanalipwa tuseme au manasi walikuwa wanapata 50,000, wakati huu wanapata 100,000. Ile wanalipwa kiwango cha wale wafanyikazi wengine na kuungana na ile tume ya SRC.
SRC.
Kwa hivyo ni waziri ambaye ako saizi ameitekeleza na alipatia ahadi kuwa atatekeleza. Kwa hivyo upande mmoja pesa zinalipwa jinsi ambayo inafaa na SRC, lakini kile kupata ile kandarasi walipata katika counties. Ni counties walipewa hiyo kandarasi, walipewa kandarasi ile ya contract.
Ndio.
Na county wamesema hawatapatiana kandarasi ile ya kudumu hadi bajeti unaofuatilia watapokuwa na ile inaitwa the normal financial appropriation, ambao tunasema mbona wanawekelea next year when money for now has been provided na inalipwa.
Yeah.
Na pia mbona hawana imani kuwa pesa itakuwepo, na tunajua kutakuwa na budget. Kila kitu ambayo inaenda kaunti kunakuwa na budget. Mbona wanatupilia au wanapatiana excuses kuhusu hawa UHC kupewa ile kandarasi ya kudumu na hizi vitu zingine wanaamini itafanyika?
Ndio.
Ndio maana tunasema kaunti waache siasa, wapatie hawa watu wa UHC ile kandarasi ya kudumu, kwa maana pesa za wakati huu hadi next year zinalipwa kutoka ministry na zipo.
Na zipo.
Ndio.
Alright, labda tukiangalia masuala yote ambayo hivi majuzi mliongea kama chama na mkasema kwamba endapo masuala yote ambayo yanaendelea pale Kiambu hayatatatuliwa, itabidi pia nyinyi mmejiunga na mgomo ule. In that action, naona ni kama kutakuwa na madhara makubwa jamani, ama ni njia moja ya kujaribu kushawishi serikali za ugatuzi kufanya kazi. Mwisho wa siku mkiamua kuingia katika mgomo kama huo, sisi kama wananchi jamani, tutakimbilia wapi daktari?
Rio, unajua chama ya madaktari ama chama chochote ni kama mwili ya binadamu.
Ndio.
Wakati tuseme umepata umeumia mkono ama umeumia mguu, unapata uchungu, lakini tuseme tu ni mguu imeumia, pande zote za mwili ziko sawa.
Yeah. Ndio.
Ndio maana tukiwa union na ikiwa kunayo kaunti moja ambayo inatusumbua kama kaunti ya Kiambu, na tunajua tu kuna exchequer moja nchini, ni pesa inatoka treasury ya kila mtu.
Ndio.
Tunajua serikali ni moja, tukijua tuko Kenya moja. Iwapo tutapata kuwa ni kaunti moja inatusumbua kama Kiambu, tulijahidi kama union hatutawahi enda ile direction tulienda Laikipia, ambapo madaktari walifutwa kazini, tukapigana miaka miezi 40 kabla warudi kazini. Tulitoa huyo governor ambaye alikuwa anatusumbua, ndio huyo governor mpya akatusaidia.
Tumeona kaunti ya Laikipia, ya Kirinyaga bado tunapigania ile ya madaktari na healthcare workers ambao walifutwa 2019.
Yeah.
Tukasema iwapo itafika wakati hii mambo ya Kiambu haitasuluhishwa na madaktari ambao wako Kiambu, hatuna budi but tuweke kuwe national strike, kwa maana ikiwa kuna uchungu katika mguu huwezi tembea ukisema zingine ziko sawa.
Ndio.
Na union ikitoa amri kuwa injustice inafanyika Kiambu, hatutangojea tuseme wacha hiyo ni Kiambu peke yake. Ni union moja, ni madaktari moja, na pia tuko na serikali moja na tuko na president moja na executive moja.
Ndio.
Ndio maana tunasema iwapo governor wa Kiambu ataendelea kuendeleza injustice, tutachukua madaktari wote tuende Kiambu. Ndio.
Labda tukiangalia suluhu nyingine labda kando na maandamano na strike, je, kuna juhudi zozote kutoka kwa Wizara ya Afya ama wabunge ama seneti kuhakikisha kwamba wametafuta suluhisho la mgogoro huu? Ili jambo linaongelewa kwa bunge, linaongelewa kwa seneti, Wizara ya Afya imechukua hatua gani labda kabla muingie katika masuala yote ya maandamano?
Kitu cha pili kuwa ile shida ambayo iko Kiambu si ya madaktari peke yao. Ndio maana unaona pia clinical officers ambao wameteseka pia huko, pia wanangojea kujoin the next one week.
Ndio.
Pia nurses pia hivyo hivyo, all health workers wanaona ile mateso huko. Na pia hiyo county government haitaki mambo ya union. Ndio maana naona kuwa lazima hizo union pia zitakuwa zinaongeza nguvu ili wasikizwe.
Yeah.
Tumeona MCAs ya Kiambu wameita mkutano hii wiki, walikuwa wanazungumza kuona ni njia gani ambayo hii suluhisho inaweza patikana.
Yeah.
Na pia nadhani kuna mkutano leo kuhusu the same. Members of parliament kutoka Kiambu jana walitoa statement wakasema watu wao wanateseka, na pia ni accountability, kwa sababu wakati umechaguliwa kama mbunge, kuna watu ambao wanatoka katika hiyo nchi ambao wana expect kuwa wanapata services.
Yeah.
Kwa hivyo wakati wewe ni mbunge ambao unatoa bajeti ya nchi, wewe ni mbunge ambao unawakilisha watu na wafanyi matibabu, lazima uchukue hatua. Ndio jana wakisema pia kuna action ambayo ichukuliwe, na pia county government of Kiambu wamefail. Wizara ya Afya, Waziri Duale alipigia governor aka organize meeting na union.
Yeah.
Sisi tukasema, in fact tulikuwa na meeting ile ya ILO, ile Geneva, ambao madaktari unions huenda kila mwaka.
Ndio.
Tuka postpone, tuli cancel flight zetu. Hatukuenda hiyo mkutano. Tukaenda Kiambu kukutana na governor. Na kwambia tulingojea siku mbili hakukuja. Hakutokezea. Kwa hiyo tukamwambia waziri, hii mkutano ambao tuliorganizia, huyu jamaa hakuja. Waziri akampigia akasema, nimekupatia interns hawasomi, na hawafanyi kazi. Watu wanaumia, vitu hazifanyiki, na tumeita ma union wazungumze vitu ziishe na ujitokeze. Kwa hivyo unaona ni Kiambu County imeescalate mambo ya mgomo huu. Haya. Tumeona mambo za Senate wa county. Senate wametoa statement akasema ikiwa kuna bajeti katika county ambayo inafaa iende kwa healthcare na wananchi hawapati matibabu kwa miezi 4, hii budget inaenda wapi?
Ndio.
Ndio maana pia tunasema inaweza kuwa pia hizi chaos ambazo zinafanyika county kuna nia ya kuiba, nia ya kutumia wananchi na ile pesa ambayo wananchi wanafaa kupata services wajiweke katika different thing.
Kwa hivyo kuna imani ya kwamba pale katika kaunti ya Kiambu kuna ufujaji wa hela ambayo ilikuwa inafaa kuingia katika masuala yote ya afya.
Definitely kunayo, kwa sababu kwa maana mbona zile mambo ya promotion zinafanyika, mbona zile hela ambao ziliwekwa katika bajeti kulipa madaktari hawajalipwa miezi 7. Ni maana bado tuko katika mgomo, hela zimeenda wapi? Hiyo ndio swali ambalo tunajiuliza kama union, na sio KMPDU peke yake. Nakaweza kuwa union zingine pia zimeonelea kuwa kuna shida, wameonelea kuwa kunayo nia ya kuingilia mambo ya Kiambu County ili ihakikishe kuwa wananchi wa Kiambu wanapata services. Na ukiangalia wakati hawa interns wote walikuwa wanatolewa, ni maana kuwa hakukuwa na services pale.
Ndio.
Pia kuna ile tunaitwa upasuaji COSECSA training ambayo imekuwa pale katika county ya Kiambu. Wakati huu wamefunga pia. Ukiangalia wanafunzi wa KUTRH, wa Kenyatta University walikuwa wanasomea pale Kiambu County, na consultants wale wa Kenyatta University madaktari walikuwa wanafanya pale Kiambu, wote wametoka. Kwa hivyo wanapopiga siasa, wanapozungumza wakisema vitu zinaendelea jinsi zilivyokuwa hapo awali, ni wananchi wanaumia. Na ndio maana tukiona hizi outcomes ambao haziwezi fichika. Huwezi sema umenitibu na hujanitibu.
Yeah.
Wakati umesema umenitibu na hujanitibu, ugonjwa utaendelea. Na ugonjwa ukiendelea ukinilemea, Utakuwa na maafa. Ndio maana hizo tunaona katika Kiambu County, lakini maisha ya binadamu sio chombo cha kutumia kama siasa.
Tunapomalizia kipindi, labda ni neno gani ambalo uko nalo kwa serikali, national government na vile pia county government, hususan pia masuala yote ya SHA na pia utepetevu wa magavana ambao kuangalia masuala yote ya afya katika masuala yote ya ugatuzi katika hospitali moja au nyingine? Ni neno gani kama Secretary General wa KMPDU asubuhi ya leo unaweza ukatoa, labda kama kuna suluhisho pia unaweza ukaliweka wazi?
Unajua Rio, tumefanya kazi na waziri wengi na mara nyingi tulikuwa katika zile mgomo na demonstrations na vita kila siku.
Yeah.
Tumekuwa na waziri ambao tunazungumza na vitu zinaendelea, na umeona tangu akuja kulikuwa na demonstration, kulikuwa na demonstrations ya wafanyikazi, either doctors, nurses, kunakuwa na mazungumzo, na mkizungumza vitu zinatekelezwa, mkikubaliana vitu zinafanywa.
Yeah.
Tunaona kuwa mambo ya afya ni mambo sio ya kuchezea. Ndio maana inafaa counties zi emulate ile direction Waziri Duale amechukua, kuhakikisha kuwa ukizungumza na madaktari, ukizungumza na nurses, ukizungumza na healthcare workers, unatekeleza zile ambao umekubaliana. Kwa maana hivyo zikifanywa hatakuwa na hizo demonstration, hawezi kuwa na strike. Pia universal healthcare ambayo tunazungumzia itafanyika tu iwapo counties zitawajibika kuhakikisha kuwa kuna madawa hospitalini, kuhakikisha kuwa kunao madaktari hospitalini, kuwa watu wanalipwa mishahara zao jinsi inavyofaa.
Yeah. Ndio.
Hiyo ndio hakikisha kuwa tuko na ile universal healthcare. Pia kwa kipande kingine tukiwa tukizungumza mambo ya SHA, unaona wakati huu private hospitals wanasema hawajalipwa, na kitu moja ambao tunaona ni kuwa watu ambao wanafeli, ambao wanafanya hata SHA watu kuwe na mlio ni counties, kwa sababu kunayo inafaa kuwe services katika counties.
Yeah.
Public hospitals zinafaa zifanye kazi, na wakati kila siku kuna mgomo, wakati kila siku kuna madawa hospitalini, kunakuwa na shida. Ni watu tunasema iwapo counties zitafanya kazi, hata ile universal healthcare itakuwa realized. Waziri tu ni mmoja tu, lazima kuwe na 47 counties ambao pia wako accountable na wanahakikisha kuwa vitu za afya zinafanyika jinsi inavyofaa.
Yeah.
Na pia wanapokubaliana kama mambo ya UHC, counties zipatane contracts za patane zile kandarasi za PNP jinsi inavyofaa.
Ndio.
Na ya mwisho kuwa health haiwezi kuwa free, lazima mtu alipie health, na usipolipia ni serikali inalipa.
Ndio.
Kwa hivyo ile mambo ya ilikuwa inaitwa indigent, naona serikali ilipatia 2.2 million. Hiyo ni kitu nzuri, inafaa sasa waongeze ikuwe kama 4-5 million people wapate, na pia counties zinafaa wajibike wafanye hivyo hivyo, na pia MPs na kila mtu, kwa maana tunataka pesa ikuwe mingi katika ile Social Health Authority ili watu wapate matibabu. Vile jinsi ninavyokuambia, health cannot be free, somebody has to pay.
Yeah. Ndio.
Na iwapo tunataka hii Social Health Authority ifanye jinsi tunavyo envision, wananchi lazima wajiandikishe, na si tu kujiandikisha, lazima wajiandikishe na pia ucontribute ili pesa ipatikane, kwa sababu ukiona crisis ambayo tuko nao ni kuwa hospitali za private, za kibinafsi wanasema hawajalipwa. Hawajalipwa kwa sababu pengine pesa ni kidogo, ndio. Kwa hivyo wanafaa tuhamasishe watu pesa iongezeke pale, na pia parliament, MPs wanafaa wajibike.
Ndio.
Hakuna jinsi member of parliament anafaa aende katika runinga ama aende katika street aseme Social Health Authority haifanyi kazi ama hospitali hazijalipwa, na yeye ndiye ana appropriate budget.
Yeah.
So inafaa pia MPs na health committee wahakikishe kwa ile primary health care imeongezwa, kwa sababu hivyo ikifanya, niko na imani kuwa things will be much better, because the problem that is there is that there's less money which need to be increased by parliament and by more contribution.
Ndio. Kuhakikisha kwamba huduma inaendelea.
Ndio endelea na hivi jinsi waziri akona ile action, unajua vitu zitakuwa power.
All right.
Ndio.
Shukran Secretary General KMPDU Daktari Davji Atellah kwa kuchukua muda wako leo, ikiwa ni Friday.
Asante. Ndio. Asante.
Unajua tunakuanga tunapiganga mapamba mapamba sisi yani.
Muhimu sana.
Naona pia wewe hujabaki nyuma. Leo umesema suti kando.
Lazima kupamba.
Na tunapopamba pia tupambe sekta ya afya huko kwa mpigo tena zaidi.
Muhimu hivyo. Leo usipokuwa na afya huwezi jipambika.
Kweli.
Ndio.